Tena ni ngome imara sana. Katika ulimwengu wa damu na nyama ni kitu kidogo sana. Sasa hivi Tabora kwenye maround about kuna masanamu sanamu. Kuna sanamu la ng'ombe pale. Nasema kama unaona hawa ndio ng'ombe, unaona ng'ombe. Sio tu ng'ombe pale, haishi tu ng'ombe pale. Na kama hiyo sanamu ni utambulisho wa mji, maanake ndio roho ambayo imekamata mji. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa nitapoenda kwenda mbele zaidi, tutakwenda kuangalia moja kwa moja safari ya wana wa Israeli, ile sura ya 32 kitabu cha Kutoka. Safari ya wana wa Israeli. Nitaisema kwamba kwa summary, alafu baadaye tutaenda kusoma vipointi vyake. Inasema kwamba wana wa Israeli baada ya kuwa katika safari, Mungu akamwambia Musa kwamba panda mlimani, uje mlimani nikupe amri, nikupe maelekezo, nikupe sheria. Inasema kwamba Musa akamwambia Yoshua wapande. Walipanda asubuhi sana, wakapanda na Yoshua. Musa hakujua watakaa muda gani, siku ngapi. Kwa akamwachia ndugu yake anaitwa Haruni kuhani, akamwambia kwamba kaa na kundi hili. Kama nilivyolifundisha ile kundi, simamia mafundisho niliyofundisha ile kundi. Kaa nalo namna hii. Haruni akakaa na lile kundi, siku zikaenda, siku zikaenda, siku zikaenda, siku zikaenda. Inasema kwamba wana wa Israeli akasema kwamba hatujui Musa kilichompata, maana amekawia mpaka sasa hivi. Wakamwambia Haruni kwamba sasa Haruni, tufanyie miungu, maana hatujui kilichompata Musa. Alafu Haruni, ukisoma Biblia, hakuhangaika sana. Alikuwa anajua anataka nini. Wanataka sanamu. Very simple. Hallelujah. Haruni alikuwa anajua anataka sanamu. Akasema kwamba okay, leteni heleni zenu. Leteni heleni zenu, vitu vyote vya dhahabu mlivyovaa, leteni hapa. Wakavileta, alafu wakavisaga vile. Baada ya kuwa wamevisaga, wakatengeneza ndama. Alafu wakasema kwamba hii ndio miungu. Biblia inasema kwamba wakaamka asubuhi wakatoa sadaka. Kuna Jumapili moja nilisema habari ya sadaka. Haleluya. Ukishakuwa umetoa sadaka kwa kitu fulani, tayari maana yake umeweka ukuta kwa Mungu wako, kwa sababu anaitwa ni Mungu mwenye wivu. Yaani Mungu ni mwanaume, nenda kikawaida sasa. Ni mwanaume mwenye ndoa, maana yake ana mwanamke. Lakini sasa huyu ni mwanaume wa tofauti sana. Mke wake akaenda kisimani, anapanda juu ya mti kuangalia atasimama na nani huko kisimani, atazungumza na nani kule kisimani. Ndio Mungu sasa alivyo. Bwana Yesu asifiwe. Anaitwa Mungu wetu ni Mungu mwenye wivu. Yaani hamwachi mke wake aende sehemu yoyote ile bila kutuma macho yake, bila kutuma malaika zake. Yaani lazima wapate ripoti everywhere, au amelala au anajitambua au hajitambui. Yaani Mungu yana wivu kiasi kwamba hataki kumwacha huyu mke wake sehemu yoyote awe peke yake. Na hofu yake ya Mungu ni ajabu sana kwamba asije mwanamume mwingine yeyote akamsogelea mke wangu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe ndio mke wa Bwana Yesu. Naye hataki kuacha hata nukta. Anarekodi kila nukta, kila nukta, nukta. Ana wivu. Ana wivu. Sasa hawa watu, okay, tulikuwa tunajifunza asubuhi habari ya ushauri. Wakamwambia Haruni, Bwana tunataka tutengeneze Mungu. Na Haruni anajua kwamba itakuwa ni sanamu. Na tukishatengeneza sanamu, automatic huyu mwanaume wetu kwa sababu ana wivu atatuacha, atatoa mkono wake. Kwa hiyo wakasema kwamba hakuna shida. Kwa hiyo Haruni akatengeneza zile sanamu. Watu wakaabudu sanamu. Jeshi la Mungu ambalo Mungu amelikomboa kwa nguvu sana kule Misri likaenda kwenye sanamu. Very simple. Zile sanamu hajafanya kazi yoyote kwa ajili ya wana wa Israeli. Mungu aliye hai ndio kafanya kazi kubwa kwa ajili ya wana wa Israeli. Haleluya. Sanamu hazijafanya lolote. Yaani sisi huwa tunajipendekeza kwenye sanamu, zenyewe zinakuwa hazijafanya lolote. Ila Mungu wetu anakuwa amefanya mambo makubwa sana. Lakini hatutambui yale makubwa aliyofanya, ila hiki ambacho hakijafanya chochote tunajipendeza kwake. Inasema kwamba wakatengeneza ile sanamu. Watu wakainuka wakacheza, wakafurahi, afu wakasema hivi, sikiza e Israeli, hii ndio miungu iliyokutoa katika nchi ya Misri. Wanaipa sifa, haleluya. Wanaipa sifa, wanasema kwamba sikiliza e Israeli, hii ndio miungu iliyokutoa katika nchi ya Misri.
Mungu yule wa Musa, ni miungu hii hapa imekutoa nchi ya Misri. Biblia inasema kwamba wakati wamefanya hivyo, Mungu akiwa na Musa kule mlimani, Mungu akamwambia Musa, shuka sasa, maana watu wako wameshageuka, wameshaiacha njia, shuka sasa. Alafu wakati anasema hivyo, akaongeza neno jingine, Mungu akasema kwamba watu hawa nimewagundua wana shingo ngumu sana. Kumbuka Mungu anaongea na Musa, alafu Musa hajui kilichotokea. Akaanza kumshindilia mambo, akamwambia, alafu watu hawa uliokuja nao wana shingo ngumu sana, alafu acha tu niwaangamize. Unajua Musa hajibu. Alafu Mungu anaongeza tu tena dozi, alafu acha tu niwaangamize, niwaue kabisa. Musa akamwambia Mungu, sasa mbona tulikuwa tunaongea vizuri tu, ulikuwa unanipa maelekezo vizuri tu, ghafla tunaanza kuniambia kwamba watu wana shingo ngumu, mbona mimi nimewacha wako salama? Alafu kwa nini uangamize? Mbona mimi wala hakuna shida kabisa? Kwa nini mataifa waseme kwamba umewaleta huko alafu umeshindwa kwenda nao? Waache. Waache. Ni heri mimi ufute jina langu, lakini hao watu waache. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa Mungu anamwambia Musa kwamba niache tu niwaangamize. Maanake Musa amesimama kumzuia Mungu asiwaangamize. Kumbuka Musa afahamu, yuko mlimani. Afu Mungu akamwambia sasa shuka. Si nimekwambia shuka. Akashuka. Labda Musa alikuwa anajua kwamba matangazo yamekatishwa, ama labda ilikuwa namna hiyo, lakini anaona kama Mungu ameshamaliza, amempa na zile mbao kwamba ashuke sasa. Akashuka, akamkuta Yoshua kule nje ya wingu, maana anapiga miayo yake ya kutosha siku 40. Alafu akashuka chini, wakashuka chini, wakashuka. Wakati wanakaribia, wakaanza kusikia kelele kwenye kambi, kelele nyingi. Yoshua anamwambia Musa kwamba hizi kelele zitakuwa ni za vita, maanake kuna vita imetokea huko inaonekana, alafu mimi kamanda wa vita sikuwepo vitani, sasa sijui itakuwaje huko, lakini inaonekana wameshinda, watu wetu wanaonekana wameshinda. Haleluya. Yeye alikuwa anawaza vita tu. Haleluya. Yeye anawaza vita tu. Amesikia kelele huko, watu wanashangilia, watu wanashangilia, anamwambia Musa kwamba inaonekana hizi siku tulizokaa huku kulitokea vita huko. Kulitokea vita huko. La, hii sauti inaonekana kwamba wameshinda vita watu wetu. Musa anamwambia kwamba hizo kelele sio za vita. Musa anaanza kuhusianisha alichoambiwa na Mungu na hizo kelele anazosikia. Akafika pale Musa akamwona ndama. Akakumbuka Mungu alivyomwambia. Akakuta watu pale wameshajichanganya. Watu wanaimba, wanaisifu ile ndama, wanasema ninyi ndio miungu mmetoka katika nchi ya Misri. Musa akakasirika sana. Musa akakasirika sana. Cha kwanza akamchukua yule ndama alafu akamsagasaga, alafu akamweka kwenye madiaba ya maji, yale mavumbi yake. Alafu akaonyesha wote mashemasi ambao walikuwa wanahusika na yule ndama, wote wakanyweshwa. Cha pili akasema kwamba walio upande wangu wote waje mkono wa kuume. Biblia inasema kwamba kundi la Walawi wakatoka kaenda mkono wa kuume, kundi la Walawi. Ile ni kabila la Walawi. Wakatoka kaenda mkono wa kuume. Alafu akasema kwamba kila mtu achukue upanga sasa. Hapa hapatakuwa na baba yako wala mama yako wala nani yako. Kila mtu ambaye yuko upande wa hizi sanamu anatakiwa kufa. Akaua watu 3,000 siku hiyo Musa. Biblia inasema mtu mpole kuliko watu wote wapi? Duniani. Haleluya. Kwa watu wangapi? 3,000. Wakafa watu 3,000 siku hiyo. Alafu Musa akarudi kwa Haruni. Aliporudi kwa Haruni akamwambia maneno ya ajabu sana. Hebu tusome haya maneno aliyomwambia. Aliporudi kwa Haruni, mstari wa 22, 32, sura 22 mpaka 23. Biblia inasema okay, kuanzia 22 mpaka 23. Biblia inasema kwamba Haruni akasema, hasira ya Bwana Mungu isiwake. Wewe unajua watu hawa ya kuwa wamejielekeza kwa mabaya, yaani mioyo yao mwelekeo wake ni mabaya. Maana waliniambia, akatufanyie miungu itakayokwenda mbele yetu, kwa maana mtu huyu Musa aliyetutoa katika nchi ya Misri hatujui yaliyompata. Nikamwambia, mtu yeyote aliye na dhahabu na aivunje. Basi wakanipa, nami nikaitupa ndani ya moto, akatoka ndama huyo. Basi Musa alipoona ya kuwa watu hawa wameasi, maana Haruni amewaacha waasi ili wawe dhihaka kati ya adui zao, ndipo Musa akasimama katika mlango wa malango Akaendelea kusema. Sasa angalia, anasema hivi, basi Musa alipoona kuwa watu hao wameasi, maana Haruni amewaacha waasi. Haruni amewaacha waasi. Yaani amewapa ruhusa ya kuasi. Hayo maneno yanatajwa na mtu ambaye ni mpole kuliko watu wote duniani, na Haruni sio mtu mpole kuliko watu wote duniani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni mtu ambaye anasimamia maelekezo ya Mungu na maagizo ya Mungu kwa ukali wa kupita kawaida. Anasema kwenye maelekezo ya Mungu ni mkali kupita kawaida, na anamshangaa Haruni, ilikuwaje? Ilikuwaje? Anasema kwamba si unajua hao watu bwana, watu hao bwana ni wakorofi na nini na nini. Akasema kwamba hivyo umewaacha kabisa wakaasi, na hauko kwenye rekodi ya upole. Mimi ndio niko kwenye rekodi ya upole na siachi mtu asi. Haleluya. Wewe hata kwenye rekodi ya upole haupo, alafu umewaacha waasi. Kwa hiyo ile sanamu ikawa ni ukuta, alafu Mungu akawa amejiondoa. Maanake ndoa yake Mungu ikawa imeingiliwa. Nani ameiacha? Nani amesababisha ndoa ya Mungu na wana wa Israeli iingiliwe kati? Ni Haruni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapotembea kunakuwa kuna makundi mawili siku zote. Kuna watu watampenda Haruni kwa sababu wakisema hivi wanashika kila kitu ambacho Haruni anafanya kila ambacho wanakisema watu. Washirika wamesema hivi, washirika wamesema tunakwenda hivi. Washirika wamesema tunakwenda hivi. Washirika wamesema tunakwenda hivi. Musa anakuambia, wewe ulikuwa mjinga kiasi gani? Ulikuwa mjinga kiasi gani? Kwa nini umewacha? Haleluya. Kama tunajifunza uongozi, unasema kwamba umuhimu wa kiongozi.